Akatumalizia. Na nikaona ni vizuri wakati mwingine kushukuru Mungu hata ukiwa katikati ya mashida, na kunena neno la Mungu kwa sababu ni la hai. Hata kama napitia hii ni kwa muda, kwa sababu Yesu alikuja ili hii shida iishe, ili anibebee mashida. Mimi si wa kubebana na mashida, mimi si wa kubebana na ugonjwa, mimi si wa kubebana na umaskini, kwa sababu Yesu alitumwa ili anibebee. Mashida ingine hata ya kifamilia inakuja kwa sababu shetani kwanza alikuja aibe kile Yesu alitumwa afanye. Lakini kuanzia leo lazima tukatae katika jina la Yesu. Lazima tuwekwe huru na tuwekwe kweli kweli. Kile tunahitaji tupate, kwa sababu Yesu alitumwa tupate. Yesu alitumwa tupate amani. Yesu alitumwa tupate uhai. Yesu alitumwa tukae vizuri. Yesu alitumwa tukule vizuri. Yesu alitumwa tuvae vizuri. Imagine nguo yake iliraruliwa, akaachwa uchi ili wewe na mimi tuvae vizuri. Ambia mwenzako lazima tuvae vizuri katika jina la Yesu. Oh my God. Na unakuta kisichana kikubwa kinavaa uchi, na Yesu aliachwa uchi ili uvae nguo. Hapa nguo imefika hapa na hiyo ingine imefika hapa. Ni nini unataka kutuonyesha hapa? Ambia mwenzako kila mtu ako nayo. Hakuna kitu kigeni hapo. Kama wewe umezaliwa na mwanamke, lazima uwe na kitu hiyo hiyo wasichana wanatuonyeshaga. Yesu aliachwa uchi ili tuvae nguo. Unaona kama mama kengine hapa kameshikwa na nguo imekashika mpaka kutembea na shida, ni mama wa mtu. Na kaskati kamefika hapa, akiinama hivi na amekuja kanisa na anataka kutoka hapa mbele, ni wa praise and worship. Wewe bado hujajuana na Yesu. Juana na Kristo. Amen. Juana na Kristo. Ujue alitolewa manguo, aliraruliwa nguo zake, akaachwa uchi ili wewe na mimi tuvae vizuri. Mwathani arotuteithia. Yesu alifanya mambo mengi ili wewe na mimi tukae vizuri. Magonjwa si yetu, kwa jina la Yesu. Magonjwa si yetu, si yetu. Unangojeka pressure, na ni kwa sababu ulikasirishwa na mtu, ukakasirika mpaka pressure ikapanda. Mimi naweza kasirika, lakini siwezi pandisha stress. Inaitwa aje pressure? Yaani mimi hapa utaona kumekasirika, lakini ndani Yesu. Ambia mwenzako kaa na Yesu. Maugonjwa alitubebea Yesu. Amen. Alitubebea yote. Na nikakuja kugundua hata umaskini Yesu alitubebea. Alitubebea. Why Jesus came? Kwa nini alikuja? Ili hii mambo yote atubebee. Sisi tukae free. Tukae huru kweli kweli. Hii naongea kweli? Na kwa nini inanipendeza? Ili tufanye nini?
Tukae vizuri.
Ni maiki inawahubiria ama ni mama? Nyinyi wapendwa. Ni maiki ama ni mama? Both of them. Mwathani arotuteithia. Amen. Hebu tusomewe tena ya mwisho ndio niseme kitu kingine. Hapo tu John 10:10 B yake.
Yohana 10 mstari wa 10.
Bi yake.
Inasema ya kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen.
Amen.
Amen. Hapo tu. Yesu alikuja niwe na uzima na niwe na uzima tele. Oh my God. Niwe na uzima tele. Kwa hivyo hakuna kitu nafaa kukosa mbele za Mungu, kwa sababu already niko na uzima tele. Na Biblia inaniambia chochote kizuri kinatoka from above. Kinatoka wapi? Kwa Baba yangu. Na mimi ni nani kwake? Mimi ni mwana wake. Amen. Kwa hivyo chochote kizuri ni changu nikiwa mtoto wa Mungu. Kwa nini nisumbuke dunia hii? Kwa nini niwe na mashida dunia hii? Ni kwa sababu bado sijajua kwa nini Yesu alikuja. Mungu mwenyewe na ndiye baba yetu akapeana Yesu Kristo. Alikuja kufanya nini? Kutumalizia hii mashida. Hii mashida dogo dogo, hata hii mashida ya machini. Hii lazima tukatae kwa jina la Yesu. Hii si shida yetu. Tunahubiri Yesu anayefanya. Tunahubiri Yesu ako na kila kitu. Mashida alitubebea. Na ili tukule, hata kukula, kula vizuri. Mwathani arotuteithia. Kuna siku niliwaambia hapa Sunday moja na nikaona hamnyiti, hamshiki, hamnyiti. Vizuri kukula vizuri. Wacha kukula ugali Monday to Monday, afadhali uchenji mboga. Please. Kula omena Monday na ugali. Tuesday kula greens na ugali. Wednesday kula cabbage. Kuliko kukula ugali na ugali. Mwathani arotuteithia. Mapenzi ya Mungu na kwa nini Yesu alikuja ni tukae vizuri. Ambia mwenzako tukae vizuri. Hii maisha ni kukaa vizuri. Kaa vizuri. Ingia kwa hoteli saa zingine unakula vizuri, unasikia vizuri. Kula vizuri. Hata kama uko peke yako, kula vizuri. May God help us. Unajua ni hasara sana, na sitoki kwa mahubiri. Ni hasara sana wakati utakufa wewe, alafu tujue ulikuwa na pesa mingi sana. Na kwako watu walikuwa wanateseka, wanakunywa duvia. Tutaona mtu stupid hata kama umekufa. Tungekuwa na uwezo tukufufue tukuchape. Kuna mzee mmoja alikuwa wa Dagoretti hii, na ni kitambo kidogo. Magari mingi ilikuwa inaenda Nairobi namba 2 ilikuwa yake, na zingine 102 Kikuyu. Wakati madereva wake na kondakta wake masaa ya lunch walikuwa wanaenda kwa Mkabas. Wakati huo ile butchery ilikuwa juu, ilikuwa ya Mkabas. Wengine hapa hawajui juu hutaki kwenda kukula, unasema ni hasara. Mimi nilikuwa msichana na nilikuwa najua kuna Mkabas, nilikuwa naenda. Sasa hiyo Mkabas unapata wamejaa wakikula. Naye mzee mwenye hizi magari yote unampata kwa muna, hata wo muna. Kitu kama hiyo, watu wa kitambo hapa wanaweza kujua hiyo. Akikula kimkate, unaona ile kamkate ka half more. Watoto wa saa hii hawawezi jua hiyo ni nini. Kuna mkate ya block ile dogo tulikuwa tunaita half more. Sijui hiyo ni kusema nini, ni half na more. Na chai ni ya 15 bob. Unakuta mzee, alikuwa mzee we ako mpaka na white kichwa. Na utajiri wote ni wake, Dagoretti. Anang'eng'ana na hiyo kihalf more. Na wale ameajiri kazi wako wapi? Wako kwa Mkabas. Wakirarua bafu. Na huyo mzee.
Alikufa, by the way, hayuko hai. Na alizikwa vizuri sana, watoto wake walikuwa tajiri vizuri sana. Lakini kwangu mimi alikufa maskini. Juu hakukula mali yake, ilikuwa inakuliwa na wengine, na akaachia watoto wamesimwaga mwaga. Kutumia vibaya. Ambia mwenzako aliye karibu na wewe, mwambie kula vitu zako wewe. Kula vitu zako. Kuna pahali Biblia inasema in the book of Ecclesiastes, kula mali yako saa hii, kula. Na akasema niliona kitu kizuri dunia hii ni kukula. Kula. Kama hujafunga huombi, kula vizuri. Na si kukuranisha machakula, kula kitu kizuri. May God help us. Na nisaidie wazee. Wazee si watu wa kukula machiko. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Wazee ni watu wa kukula kitu strong. They are king. They are the kings. Sawa sawa. Chipo ni sawa lebo. Na si wa mama hawa wasichana wa 15, 19 years na 20. Kula kitu strong, kula vizuri. In the book of Ephesians chapter 1, wa Efeso. Why Jesus came? Why Jesus came? Wa Efeso. Ephesians chapter 1
Verse.
verse 6 na 7.
Na usifiwe mtukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Umesikia hapo 7? Tumefanywa nini?
Tumepata dhambi.
Tumesamehewa. Kwa nini Yesu alikuja? Tusamehewe dhambi. Na Biblia imetukonfirmia. Yesu alikuja tusamehewe dhambi. Na unapata mtu bado Mungu alimuokoa na bado anaendelea na kufanya dhambi. Na Yesu anasema nilikuja ili dhambi zako siondoke. Hakuna kufanya dhambi tena. Ukiona hutaki bado unafanya kile ulikuwa unafanya wakati huko umeokoka. Kuna kitu kinakusumbua. Kuna roho mbaya inakusumbua. Yesu alikuja ili dhambi siondoke. Tuache tukiwa free, tutumikie Mungu, tuenjoy kile Yesu anatupatia, tuenjoy kile Mungu anatupatia bila lawama ya dhambi. Mwathani arotuteithia. Yesu alikuja ili aondoe dhambi. Na dhambi ni nyingi. Hata ukatili ni dhambi. Hata kutosikia ni dhambi. Hata kukosa kufanya kile unafaa kufanya na unajua ni kizuri kufanya na ufanyi ni dhambi. Mwathani arotuteithia.
Amen.
Hata kukosa kutii Bwana yako, hiyo ni dhambi. Kukosa kupenda Bwana yako, hiyo ni bibi yako, hiyo ni dhambi. Kukosa kuangalia familia yako vizuri vile inafaa, hiyo ni dhambi. Wazee leo nawaingilia, ni dhambi. Na Yesu anasema alikuja ili aondoe dhambi. Sisi tuwachwe tukiwa huru, tukiwa sawa mbele za Mungu. Ndio wakati.